Game imeshaisha Dokta, na Stars ameibuka na ushindi wa goli 1-0. Kwanza umefurahishwa?
Nimefurahi kwa sababu tumepata matokeo mazuri. Ushindi wa goli moja umetufanya tuwe na alama 7 kwenye kundi ambayo inatupa nafasi kama tukitoa draw au tukipata alama moja mchezo unaofuata kuna nafasi kubwa sana ku qualify kwenda kwenye hatua ya qualify kufuzu AFCON mwakani nchini Ivory Coast. Kwa hiyo to me ukiniambia nimefurahi na raha kubwa sana. I'm so happy kwa mchezo na pia kwa matokeo.
Game ilikuwa tough sana. Kadiri game ilivyokuwa inaendelea, imani ya ushindi ilikuwepo kwako?
Ilikuwepo kutokana na aina wachezaji ambao kocha alikuwa anawaingiza. Unajua kocha ni mwalimu wa mbinu. Na timu kama umeshapata matokeo kwa goli moja ambao anakupa assurance ya kupata alama 7. Umeshaona muda umeenda, alafu opponent wako amebadilisha kibao, maana yake amebadilisha mfumo, maji yameanza uwanja umeanza kuinama. Maana yake unatakiwa ulinde kile ambacho umekipata. Ndicho ambacho chokifanya kocha Adel Mlache kwa kutoa baadhi ya wachezaji, kuwaingiza watu wenye asili ya ukabaji ili kulinda lile goli ambalo tulipata. Mtu kama Himid Mkao ni very solid, ni mchezaji mzuri kwenye eneo la defensive, akaweza kuingia. Lakini mwalimu alipaswa kumuingiza mtu kama Mzamiru Yassin mapema kwa sababu ya aina ya uchezaji anao. Ukiangalia kwa haraka haraka kuna nafasi nyingi ambazo tumezichezea kwenye eneo la one third ya uwanja, maana yake kwenye 14 zone kwa sababu ya kutokuwa na concentration, umeelewa? Ukiangalia set pieces ambazo amezifanya Novatus Rufunga was very fantastic, lakini ile concentration ya umaliziaji ilikuwa shida. Chance creation tumefanya 4, tumeconvert moja kwenda kwenye goli. Wow, was very fantastic. Nafasi ametengeneza shambulizi Novatus Rufunga kwenye pesi ya kushoto kuingia, amelazimisha kuingia katikati, kapiga cross nzuri katikati kwa Simon Msuva, kascore bonge moja la goli. Wow, ulikuwa mchezo mzuri sana, lakini mchezo wa kimbinu. Unaona jinsi gani ambavyo tulikuwa tunaona kwamba oh, hawa na nini timu ya kawaida, hawa ni timu ya kawaida, lakini leo wanakuja kukupa cream ya hatari, cream kubwa. Leo wamebadilika kama sio wenyewe, wamekuwa na jitihada kwa sababu wao pia walikuwa na nafasi ya kusonga mbele kama wangeshinda game ya leo. Kwa hiyo kila mchezaji au kila timu leo ilikuwa na nafasi ya kusonga mbele kama ingefanikiwa. Ndio maana unaona hata mchezo umekuwa ni mgumu. Was very fantastic. Huu ndio maana mchezo wa ushindani. Tutarajia utakuwa ni kibonde, lakini angalia leo wametupa cream tofauti. Kwa hiyo imekuwa surprise kwetu sisi, lakini surprise kwa benchi la ufundi kwa ambao likiongozwa na Adel Mloche. Na ukija kuangalia Waya amemuingiza Abdi Banda. Abdi Banda ame surprise. Kwa muda mrefu hajapata national call up, lakini leo anapata national call up na kuja kutoa cream kama ile. Wow, was very fantastic. Hajapata muunganiko, hakuwa na game time sana na timu ya taifa, lakini leo kwa nafasi ya kwanza kwa mara nyingine anaaminiwa na kocha, anakuja kutoa mchango mzuri sana. Amekuwa msaada kwenye mipira ya aerial balls, kwenye second balls, kuziclear zile second balls, namna ambavyo alikuwa anawatawanya mabeki, namna ambavyo alikuwa anapeleka mashambulizi, lakini unaona jinsi gani alivyokuwa yuko makini sana golikipa wake kumlinda, maana yake kwenye mstari mmoja wa mwisho. Kwa hiyo to me nitoe credit kwa timu ya taifa leo. Kwa na kila mchezaji alikuwa anaona ana spirit au alikuwa na mwamko wa kupambania kwamba leo tunataka ushindi. Hata Samatta ambaye tumekuwa tukimpigia kelele kwamba Samatta wai Samatta kila siku akija mechi ya timu ya taifa hachezi vizuri, lakini leo unaona amecheza kwa jitihada kwamba leo kuna kitu nataka nionyeshe Tanzania, hii ndio mechi yangu ya kufa na kupona. Alikuwa anarudi deep kutoka kwenye eneo la mbele, anakuja katikati kuchukua mpira, anakuja kushoto, anakwenda wide kulia, anarudi nyuma, anakuja katikati. Hii yote ni kutafuta, anatafuta nafasi, anatafuta mipira ili aweze kuwa ni good feeder kwenye eneo la mbele na hatimaye tupate chance nzuri za kuweza kuziconvert kwenye magoli. Wao nimpe credit huyo Samatta, lakini pia nimpe credit Simon Msuva ambao always ndio amekuwa ni mtu ambaye anatuokoa.
Tunahitaji kumwombea mabaya leo Uganda, mechi yake imeshaanza. Kama hatopata matokeo, mechi ya mwisho ni dhidi ya Algeria. Unaona nafasi ya kutoboa tunayo?
Nafasi ya kutoboa tunayo kwa sababu sasa hivi tunahitaji alama moja tu. Alama moja tuweze kuqualify, maana yake tuna point 8 kwenye group. Na wakati huo leo Uganda hawezi kufukuta kwa Algeria. Atafungwa tu asubuhi mapema na atafungwa nyingi. Then mimi na Algeria kwa sababu tutakuwa qualify, tunakwenda kucheza mechi ya kufa na kupona, mechi ya jasho na damu kule mjini Algeria, na mimi nitakwenda mechi ya Algeria ili tukaipe nguvu Taifa Stars na hatimaye tupate draw tu, draw ya magoli au draw ya 0-0 bila kufungana, na hatimaye tuweze kuqualify kwa mara nyingine ya tatu katika historia ya nchi yetu kuingia AFCON.
Mmeridhika kiasi gani kwa Tanzania ambao mmejitokeza kuisapoti timu? Wapo ambao wamekata tamaa kutokana na matokeo yaliyopita.
Ukiwa mwana football always, ukiwa football fan, ukiwa unapenda mpira, football lover, huwezi kukata tamaa regardless matokeo ya aina gani na timu yako. Hii ndio timu yetu ya Tanzania. Sisi ni Watanzania, tuna alama ndui, tutamwachia nani? Kwa hiyo ndio maana unaona hata kama tunafungwa, lakini still tunakuja uwanjani kuwapa nguvu, Kuwashangilia na kutizama mpira. Lakini leo wametuonyesha kitu tofauti. Mchezo wa Uganda nilikuwepo hapa, tulipoteza kwa goli moja, tuliumia sana. Tumejaa. Leo tunakuja kucheza mchezo mwingine, wanatupa cream nzuri, wanapata matokeo. Ni maendeleo. Kwa hiyo unajua hata Roma haikujengwa siku moja. Ni mkakati, ni strategy ya muda mrefu. Lazima tuwe na plan, long plan ya muda mrefu kupata mafanikio ya timu ya taifa. Unaelewa vizuri? Kuna wenzetu mataifa mengine hawajafanikiwa. Kuna mataifa hawajawahi kuingia AFCON toka ameumbwa. Lakini Tanzania tuna saizi tunapambana kuqualify mara ya tatu. Mara ya kwanza mwaka 1985, mara ya pili mwaka 2019 na hii mara ya tatu inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutaenda. Kwa hiyo hatupaswi kukata tamaa. Tuiunge timu yetu mkono, tuisapoti kwenye mechi kama za nyumbani tunakuja ili tuipe hamasa. Unaona jinsi ambavyo wachezaji wanakuwa wakisikia kiboma, wakisikia kelele, wanavyohamasika, wanakuwa na nguvu. Tusiwaache, tusije tukaishangilia Taifa Stars tu ikifanikiwa, hapana. Tunataka tuishangilie kwenye moment zote za huzuni na moment za furaha. Kama ambavyo vilabu vyetu vya huko mtaani vya Simba na Yanga vikifanikiwa tunakuwa navyo, vikifeli tunakuwa navyo. Simba imefeli msimu huu, mbona tuko nayo. Na kesho ikicheza tutakuja uwanjani kushangilia. Kwa hiyo kikubwa tuwe encouraged, tuwape moyo wachezaji wetu na tuwaombee dua mchezo wetu wa mwisho uwe mchezo mzuri, hatimaye nasi tuweze kuandika rekodi nyingine ya kufika AFCON, na inshallah tukifanikiwa kwenda AFCON na mimi nitakwenda pia kuiangalia timu yangu.
Shukrani sana.
Poa poa.